Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsalahu bil huda ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunaendelea na mudhakira wetu kwenye kitabu cha Allah Subhanahu Jalla waala, ikiwa twaishi bado ndani ya Suratu Taghabuni. Kwenye sura hii wiki ya jana tulikomea kwenye aya nambari 13. Leo akipenda Mola wetu tunaanzia kwenye aya nambari 14, aya ambayo anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Yaqulu tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi muliomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na mkamkubali Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna min azwajikum, hakika baadhi ya wake zenu, wa auladikum, na baadhi ya watoto wenu, aduwan lakum, ni maadui kwenu, fahdharuhum, basi watahadharini. Wa in ta'fu, na pindi ikiwa mtasamehe, watasfahu, na mkipuuza kwa yale waliokufanyieni mkapuuzilia mbali, wataghfiru, na kwa maana kwamba vile vile mkasamehe, fa inna Allaha, basi hakika ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghafur rahim, Allah ni mwingi mno wa kusamehe waja wake, ni mrehemevu sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe wake. Innama, hakika si vinginevyo, amwalukum, mali zenu mlizokuwa nazo hizo, wa auladukum, na watoto wenu ambao mwajifakharisha kwa watoto mliokuwa nao, fitnatun, ni mtihani.
Wallahu, na Allah subhanahu wa ta'ala, indahu, kwake yeye, mbele yake yeye, ajrun adhim, ndiko kwenye malipo makubwa. Fattaqullaha mastata'tum, basi mcheni Allah tabaraka wa taala kadiri mnavyoweza, mwisho wa uwezo wenu. Wasma'u, na tegeni sikio kusikiliza vizuri maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na mafundisho ya Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa atiu, na tiini amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tiini amri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa anfiqu, na toeni mali zenu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Khairan anfusikum, jambo hilo ni kheri, ni bora kwa nafsi zenu. Waman yuqa shuhha nafsihi, na yoyote yule ambaye atainyima nafsi yake, faulaika, yoyote ambaye ataiepusha nafsi yake na ubakhili. Waman yuqa shuhha nafsihi, na yoyote mwenye kuiepusha nafsi yake na ubakhili, faulaika, basi watu wa aina hiyo, watu hao, humul muflihun, hao ndio walio faulu. In tuqridu llaha, pindi mkimkopesha Allah tabaraka wa taala, qardan hasana, kwa mkopesho uliokuwa mzuri, yudhaif lakum, Allah atakuongezeeni nyinyi mali zenu ambazo mtatoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii mali hii haipungui, Allah ataiongeza tu. Wayaghfir lakum, na Allah subhanahu wa ta'ala atakusameheni nyinyi, Allah atasamehe madhambi yenu. Wallahu, na Allah subhanahu wa ta'ala shakuru, Allah yeye ni mwingi mno wa kushukuru. Anawashukuru waja wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala si kwamba labda ainua mikono kusema namshukuru mja wangu, ni aina ya kufurahi. Allah yuwafurahi pale ambapo anamwona mja wake atoa katika njia za kheri. Halimu, Allah ni mpole sana kwa waja wake. Alimul ghaibi washahadati, Allah ni mjuzi kuyajua mambo yaliyofichikana, washahadati, na mambo ya dhahiri. Mambo yenye kufichikana na yenye kuonekana, ya siri na ya dhahiri. Al-Azizu, Allah ni mshindi, au kwa maana nyingine Allah ni mwenye nguvu. Al-Hakim, ni mwenye hikma Allah subhanahu wa ta'ala katika ufanyaji na uendeshaji wa mambo yake. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, enyi mliomsadiki, enyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mkamwamini Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Imani ya mtu haiwezi kukamilika kusema tu kwamba anamwamini nani? Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka amwamini nani? Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Allah yuwasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, maana enyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mkamwamini Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mkakubali ya kwamba Muhammad ni mjumbe wake. Allah asema Inna min azwajikum, hakika baadhi, min wasema baadhia, laisa kulluhu. Inna min azwajikum, hakika baadhi ya wake zenu, wa auladikum, na baadhi ya watoto wenu, aduwan lakum, ni maadui kwenu, fahdharuhum, basi watahadharini, tahadharini sana, wahadharini hao. Ay ya ayuha almusaddiquna billahi ta'ala wa rasulihi, inna ba'dha azwajikum wa auladikum adaan lakum adawatan ukhrawiyat, ni maadui kwenu hao, yashghalunakum anil khairi wal a'mali salihati, wanakushughulisheni nyinyi mukaepukana mambo ya kheri na kufanya matendo yaliyokuwa mazuri, allati, matendo ambayo tanfau fil akhirati, yanufaisha akhira. Fakunu minhum ala hadhari, basi kuweni nyinyi kutokana hao baadhi ya wake zenu na watoto wenu juu ya nini? Ya muwe na tahadhari sana. Wahdharu an tuathiru hubuhum, hadharini na tahadharini yasije yakakuathirini mapenzi yao. Unampenda mke mpaka nini? Akuingiza katika maangamizo. Unampenda mtoto mpaka mtoto huyo akuingiza katika maangamizo. Kwa hiyo watahadharini baadhi ya wake zenu, watahadharini wake zenu na watahadharini watoto wenu. Tayib, sahaba sema waqad arafna sababa nuzul, na kwa hakika Sheikh anasema kwamba kwa hakika tumeelewa sababu ya nuzuli ya hii. Anasema anna rajulan min Makkata aslamu, haka mtu mmoja kutoka mchi ya Maka, kwenye mji wa Maka alisilimu. Waradu an yuhajiru, na inna rijala, tayib, so rajula hakika ya watu min Makkata, kutoka kwenye nchi ya Maka, aslamu walisilimu. Waradu an yuhajiru, na wakataka kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Akasema falam yad'ahum azwajuhum au wala auladuhum, wakawa wake zao na watoto wao nini hawakuwaachia, wakamwambia hapa hamuhami hapa, kwa sababu ulikuwa ukiondoka kule huondoki na mke, huondoki na mke wala huondoki na mtoto, labda mtoto awe yeye mwenyewe ko madhubuti, anajiweza. Watu wadogo wadogo huondoki nao. Kwa hiyo baadhi ya wake wanawazuia waume zao, wanaambia bwana we hapa huendi bwana, kwani Uislamu mpaka Madina? Hapa hapa. Tayib, faamara Allah subhanahu bi an yahdharuhum, basi Allah akawatahadharisha hao wanaume hao, akawaamrisha hao wanaume watahadhari wake zao na watoto wao. Fala yuti'uhum, wala wasiwatii. Wajaa fi lhadithi, na imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema qala, Mtume anasema yati zamanu ala ummati, zitakuja zama, yati zamanu ala ummati, Zitakuja zama juu umati wangu, yakunu fihi hilakun arrajulu ala yadi zawjihi wa waladihi. Allahu akbar. Ataangamia mtu, mwanamume ataangamia kupitia nini? Mkono, kwa sababu ya mkewe na mtoto, watoto wake. Mtume asema hivi, atasema zitakuja zama, sijui zimefika au hazijafika. Zitakuja zama watu katika umati Muhammad, Mtume asema kwamba umati wake wataangamia wanaume kwa sababu au kupitia wanawake na watoto. Kwa hiyo ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, inna min azwajikum, hakika baadhi ya wake zenu. Usije kwa tafsiri hakika ya wake zenu tukasema min baadhi, hakika baadhi ya wake zenu na baadhi ya watoto wenu, si wote. Alhamdulillah, wako baadhi ya wanawake alhamdulillah wanajifahamu, wanajielewa, na wako baadhi ya watoto kwetu ni msaada mkubwa sana kwa masuala ya akhira. Alhamdulillah, Allah tumuombe kwamba na hao wengine pia na wao awaongoze. Lakini kwa sababu aya ya Allah ipo, itabakia hivyo kwamba kuna baadhi ya wanawake na baadhi ya watoto ni maadui kwetu. Allah sema baadhi ya wake zenu na baadhi ya watoto wenu ni maadui kwenu, fahdharuhum, basi watahadharini. Wa in tafu, na pindi mkisamehe, watasfahu, na mkapuuza, mkaacha kuwalaumu wanawake, mkaacha kuwalaumu, wataghafiru, na mkayastiri makosa yao. Imekuja taghafiru, taafu, ina maana moja. Kwa hiyo mkayastiri makosa yao. Fa inna Allaha, basi hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, ghafurun, Allah ni mwingi mno wa kusamehe waja wake kwa madhambi aliyofanya. Rahimu, Allah subhanahu wa ta'ala ni mpole au ni mrehemevu sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa wao. Ai wa in ta'fu an dhunubi azwajikum wa auladikum allati ittakabuha bitarki almuaqabati, ndio pindi ikiwa mtasamehe kuhusiana na makosa ya wake zenu na watoto wenu kwa makosa au kwa madhambi waliyofanya kwa ile kuacha kwao kuungana na nyinyi, kubaliana na nyinyi. Watasfa'u bitarki allawam watathriba alaiha, kwa kuacha kulaumu kwa wao. Watastiru al-akhtaa tamhidan limadhuratihim fiha, na mkaacha au na mkastiri makosa yale ambayo wanawake wameyafanya, mkakubali zile katika hali ya kuzishukuru na kuzikubali zile nyudhuru zao. Fallahu ghafuru lidhunubi ibadihi, basi Allah subhanahu wa ta'ala ni msamehevu kusamehe madhambi ya waja wake. Rahimu bihim, ni mrehemevu kwa wao. Yuamilu nnasa biahsani mimma amilu. Tayib, innama, hakika si vinginevyo, amwalukum, mali zenu, wa auladukum, na watoto wenu, fitnatun, ni mtihani. Wallahu, na Allah subhanahu wa ta'ala, indahu, kwake yeye au mbele yake yeye, ajrun adhim, ndio nini kwenye malipo yalikuwa makubwa. Ai al-amwalu wal auladu Balaun wa ikhtibarun wa mihnatun, maana moja. Watoto na mali au mali na watoto ni balaa, ni majaribio, ni mtihani. Warubama, na huenda wakati mwingine yahmilunakum ala kasbil harami, ndiyo watoto na mali zikakupelekeeni au zikakubebeni nyinyi mkafanya au mkachuma nini haramu, wa mani'u haqi llahi, na kuzuia nini haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya mali zenu mkashindwa kutekeleza haki za Allah subhanahu jalla wa ala. Wattikau lmaasi wal athami, na mkayapandia maasi na madhambi. Wallahu indahu athawabu aljalilu liman athara taatullahi ta'ala. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kwenye malipo matukufu kwa yule ambaye uliyemuathiri nani utiifu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wataraka maasiyatahu fi mahabbati malihi waladihi, akaacha kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala katika kupenda mali yake na kupenda watoto wake. Mara nyingi vitu ambavyo vyapelekea sisi kuangamia kwetu ni hivi ambavyo Mola avizungumza: wake, mali na watoto. Akhraja Ahmadu wa Tirmidhi wal Hakim wa Tabarani an Ka'b bin Iyadh qala, sahaba asema sami'tu Rasulullah sallama yaqulu, sahaba asema nilimsikia au nimemsikia mjumbe wa Allah anasema inna likulli ummatin fitnatun, kila umma uliopita una mtihani wake. Wa inna fitnata ummati almalu, na hakika fitna kubwa kwa umati wangu ni nini? Ni mali. Mali bwana, mali ni fitna kubwa kwa umati Muhammad. Na kweli, kwa sababu mtume wa Allah hasemi kwa matamanio yake. Sote twashuhudia ya kwamba watu wagombana, watu wazozana katika nini? Kwenye mali. Jamaa washirikiana na mwenzake kwenye biashara, nenda wewe Ulaya kachukue mzigo, mimi niko dukani, niko hivi niko hivi. Basi ndani ya biashara ile ile ya pamoja na mwenzake aingiza faida yake mle mle. Kanunua labda kila shati shilingi 20,000, akija anambia mwenzake, nimenunua shilingi ngapi? Nimenunua shilingi 23,000 bwana. Kila shati moja ingiza shilingi zake 3,000. Na huenda akacheza mchezo na jamaa aliyomuuzia kule, anambia sikiliza bwana, risiti yangu nipe risiti mbili na kuomba, na ikiwezekana kama ni moja lakini ifanye bei hii, kama ni gharama nyingine mimi nitachangia kidogo. Nikija huku shati anakuja nazo labda shati 1000, kila shati shilingi 3,000 katia ngapi anazo hizo? Hiyo ni kwenye shati tu hapo. Hatimaye unakuja kumkuta huyu amesafiri, huyu yuko juu sana, mwenzake mbona hali ngumu kwake yeye, kumbe faida yote kasha nini, kashaichukua yeye jamaa. Siku hizi bwana biashara. Basi jamaa kila kigundua huyu pengine anakwenda kuikuta shati ile ile ambao auza yeye shilingi 35,000, aenda kwa mwenzake amkuta auza shilingi 30,000. Kwa nini? Akipata kumuuliza ule amwambia, tulinunua pamoja na jamaa hii, tulinunua hii shilingi 19,500, ndio sasa shilingi 20,000 hiyo. Huku yeye kaambiwa shilingi 23,000. Tayeb. Fattaqullaha, Allah subhanahu wa ta'ala akasema fattaqullaha, basi muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala mastata'tum, Mcheni Allah mastata'tum, mwisho wa uwezo wenu, mnavyoweza jitahidini hali kadiri ya hali yenu ya mwisho ile ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wasma'u, na tegeni sikio vizuri maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maana yasikilizeni Allah anayokuamrisheni na yale ambayo anakatazeni. Pia muyasikilize ambayo Muhammadi akuamrisheni na yale ambayo pia anakatazeni. Watiu, na tiini amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na tiini amri ya Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa anfiqu, na toweni nyinyi katika njia za kheri, toweni mali zenu au baadhi ya mali zenu katika njia za kheri. Khairan li anfusikum, ni kheri kwa nafsi zenu. Ai falzamu awamir Allahi, jilazimisheni kuzitekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Wajtanibu nawahihi, na mujiepushe na makatazo yake. Qadru jahadakum au jahadukum wa ta'atukum, kadri ya juhudi yenu na utiifu wenu. Kama thabata fi sahihi an Abi Huraira, kama iliyothibiti kwenye hadithi ya sahihi kutoka Abi Huraira kwamba Mtume amesema idha amartukum bi amrin fa'atu minhu mastata'tum. Mtume asema ya kwamba zama napokuamrisheni jambo, basi liendeeni jambo hilo kadiri ya uwezo wenu. Wama nahaitukum anhu, na yale ambayo nakukatazeni kwayo, fajtanibuhu, basi jiepusheni nayo. Wasma'u ma ta'muruna bihi, nasikilizeni nyinyi yale ambayo wasma'u ma tu'maruna bihi, na yasikilizeni yale ambayo nyinyi mwaamrishwa kwayo mambo hayo. Watiu awamir Allahi ta'ala war rasul, na zitiini amri za Allah subhanahu wa ta'ala na amri za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa anfiqu min amwalikum, na toweni kutokana na mali zenu, allati razaqakumullahu iyaha fi wujuhil khairi, mali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekuruzukuni katika njia za kheri. Wala tabkhalu biha, na wala msifanye ubakhili kwa mali hizo. Fa inna al-infaqa, kwani hakika kutoa, fi masalihi al-ummati, katika maslahi ya nini? Ya umma, wa din, na dini, khairun wasaadatu li anfusikum, ni bora na utukufu kwa nafsi zenu. Min amwali wal auladi, kuliko nini? Mali na watoto. Wa huwa khairun lakum fi dunya wal akhirah, na hiyo kutoa ni kheri kwenu duniani na akhira. Wa illa taf'alu, na pindi ikiwa hamkufanya, mnacho kutoa hamtaki, ikiwa hamkufanya, yakun sharra lakum fi dunya wal akhirah, inakuwa shari kwenu nyinyi duniani na akhira. Ndani ya mali yako unayo, lakini kutoa katika njia za kheri hutaki. Elewa kwamba we kusanya, lakini hakuna kheri kwenye mali hii duniani na akhira. Na wewe ukitoa hupungukiwi na kitu. Hebu tuwaulize wale ambao watoa, wale ambao watoa katika njia za kheri, je, wapungukiwa? Wallahi hawezi, hawapungukiwi. Wakiwa wanatoa katika njia za kheri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawapungukiwi.
Lakini ukifanya ubakhili kwenye mali, basi ni hatari sana. Hata kama una wafanyakazi wafanye ubakhili, basi hawa wafanyakazi hawa watakutafutia mbinu ya nini? Ya kukuibia. Na kama una mali hutoi katika njia ya kheri, maskini wakisikia fulani kanini kaharibikiwa, mali yake imeungua, wasema Mungu bwana amtia adabu, ndio eh? Lakini maskini ikiwa una mkono mrefu wa kuwapa wapa, wakisikia jamani, yule jamaa yule ambaye awasaidia watu sana kapata nini? Kapata hasara, kapata mtihani. Basi wafanya nini jamaa? Wahuzunika, wasikitika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe heri zaidi, wakuombea hawa. Tayeb, wa man yuqa shuha nafsihi, na yoyote mwenye kuiepusha nafsi yake na ubakhili. Wa man yuqa shuha nafsihi, na yoyote ambaye ataihifadhi nafsi yake na ubakhili, na akishaepusha na ubakhili, basi kutoa atatoa. Faulaika, basi watu wa aina hiyo, humul muflihun, hao ndio wenye kufaulu. Tumuombe Allah na sisi atupe mali tuweze kutoka katika njia za kheri, na ndugu zetu ambao Allah amewapa, Allah awaondoshee ubakhili, watoe kwenye njia za kheri, ili na wao waweze kuwemo katika wale ambao waliofaulu. Ai man waqahu Allahu wa hafadhahu min da'i shuh wal bukhl, yule ambaye Allah kamkinga akamhifadhi na maradhi ya ubakhili, kwa sababu hili mwenyewe huliwezi mpaka Allah akukinge, kwa sababu hakuna hata mmoja ambaye mali haipendi. Sasa leo wamekuja watu wana shida, wataka msaada, wakwambia shekhe, bwana twaomba msaada bwana, kuna madrasa yetu tunajenga kule, twahitaji saruji mifuko 50, twahitaji fusi, twahitaji hichi na hichi. Basi ukasema hebu fundi wangu watakuja kupiga hesabu huko. Fundi anakwenda kupiga hesabu, akwambia, arejea akwambia, shekhe wangu we, kule kuhitajika kama milioni 5 hivi. Sasa kuzitoa milioni 5 kwa pamoja, nasema hali wenyewe ngumu hii, mimi hizi faida hii miezi mitatu sijazipata, miezi mitatu sijazipata, nikazitoa milioni 5 kwa pamoja, mtihani. Sasa mpaka ukifika kutoa, basi elewa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye aliyekupa uwezo, akaiepusha nafsi yako, akaikinga nafsi yako na maradhi haya ya ubakhili. Kwa hiyo Allah sema, Sheikh anasema ai man waqahu Allahu wa hafadhahu min da'i shuha wal bukhli, Allah akamkinga na maradhi haya ya ubakhili na ugumu huo ndio ubakhili wenyewe. Fa anfaqa fi sabilillahi wa wujuhi lkhairi faulaika aldhafiruna bima yarjuna alfaizuna bima yatlubuna, au faulaika humu dhafiruna bima yurjuna alfaizuna bima yutlabuna. Hao ndio wenye kufuzu bwana katika mambo ambayo yatakiwa. Tayeb. Thumma aqada Allahu ta'ala alhatha ala alinfaqi qaila. Sheikh anasema kisha Allah mtukufu akatilia mgogotezo Katika kuraghibisha, kutilia mkazo juu ya kutoa katika njia ya kheri, akasema in tuqridu llaha, pindi nyi wanadamu nyie mkimkopesha Allah subhanahu wa ta'ala qardan hasana, kwa mkopesho uliokuwa mzuri, yudhaifu lakum, Allah subhanahu wa ta'ala ataiongeza hiyo mali yenu mliyomkopesha hiyo, ataiongeza kwenu nyinyi. Wa yaghfir lakum, na Allah tabaraka wa taala ata kusameheni makosa yenu. Wallahu, na Allah subhanahu wa ta'ala shakuru, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi mno. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mwenye kushukuru, kwa maana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye yuwafurahi pale mja wake anapotekeleza yale aliyomwamrisha ya kufanya mambo ya kheri. Halimu, Allah subhanahu wa ta'ala ni mpole sana. Ai in tasrifu ba'dha amwalikum, pindi mkitoa baadhi ya mali zenu, fi wujuhi lkhairi, katika njia za kheri, biikhlasi niyati, ndio kwa kuitakasa nia, maanake wafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tibi nafsi, na nafsi kwa nini nzuri. Usitoe hali ya kuwa nafsi yako haipendi, imechukia. Watoa katika njia ya kheri, lakini nafsi inapenda. Unasema nimetoa milioni 2, ingelikuwa nazo ningetoa hata 10, lakini hali yangu hainiruhusu. Wamwendea mtu aomba msaada katika mambo ya kheri, amwambia mtu hali yangu siku hizi ngumu bwana, hali ngumu, sina kitu, hali ngumu. Kesho unaambiwa kwamba yule jamaa mliyekwenda mkaomba 10,000 ya saruji, basi kanunua kiwanja milioni 950, kanunua kiwanja tu, kanunua nyumba milioni 1,500, na kesho kutwa anaivunja ile nyumba ile, ajenga nyingine. Kaendewa anasema nini? Hali ngumu. Katika mambo ya kheri anasema hali ngumu, lakini kwa ajili ya nafsi yake, na si kama labda nyumba kukaa hana. Wewe hivi ndugu yangu, wanunua nyumba ya milioni 100, milioni 1,500, inakuwa ngapi? Bilioni 1 yeye? Ndio shehe? Inakuwa bilioni 1 yeye na milioni 500 au na nusu. Halafu nyumba waipiga doza. Hii nyumba waipiga doza baadaye. Muogope Allah wewe. Mwingine asijenga nyumba na fulani kajenga nyumba 300. Kaja engineer mwingine anasema nyumba hizi bwana hazina kiwango bwana. Nyumba 300 zapigwa doza zaja chini. Nyumba 300. Hii nyumba 300 za ghorofa. Kila nyumba moja pengine haipungui hapo bilioni 1 na zapigwa doza zaja chini. Wewe kama hizi hazina kiwango, basi ulikuwa ziache hizi hapa hapa. Toa sadaka kwa watu maskini wapo, halafu jenga sehemu nyingine hizo ambazo zina kiwango. Kwani ufanye hivyo? Kwa hiyo in tasrifu ba'dha amwalikum fi wujuhi alkhairi bi ikhlasi niyyati wa tibi nafsi yudhafu Allahu lakum athawaba, Allah akuongezeeni malipo. Fayaj'al hasanata biashri amthaliha ila 700 dhaf ila adhafin kathirati. Allahu akbar. Wa yaghfir lakum aidha dhunubakum wallahu yajzi ala alqalili alkathir. Na hiyo yasfahu wa yaghfiru wa yasturu dhunuba Wazalati wal hataya wala yuajilu man asahu bil uqubati. Wa fil ayati imaan ila anna shaqiya man la yuqaddimu li nafsihi shay'an yaqtaridhuhu minhu razaqahu ma shiddati hajatihi ilayhi ba'da mamatihi. Allah subhanahu wa ta'ala akasema kwenye aya nyingine ambayo yafanana au yaenda sambamba na hii, akasema man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana. Man dha alladhi, ni nani ambaye yuqridu Allaha, yuko tayari kumkopesha Allah subhanahu wa ta'ala qardan hasana, mkopesho uliokuwa nini mzuri, fayudha'ifahu lahu adhafan kathira, na Allah subhanahu wa ta'ala amuongezee yeye ongezeko nini kubwa. Nani yuko tayari kumkopesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mkopesho uliokuwa mzuri, kwa maana kwamba atoe katika njia za kheri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tena moyo uko safi, Allah amuongezee ongezeko ambalo limekuwa jingi sana. Mwanadamu akitoa mali yake kwa ajili ya Mola wake, pata mara hizi mbili. Mara ya kwanza anapata duniani. Kwa nini? Mali yake huongezwa, mali huongezeka, haipungui. Mali ambayo watolewa katika njia ya kheri haipungui, Allah aiongezee au aiongeze. Na vile vile malipo mengine ambayo hayana mfano na msubiri wake akhira, kama ambavyo Mtume wasema ya kwamba kila siku kwenye dunia hii malaika wa mbili huteremka. Malaika hawa humwombea dua, hawa wengine wamwombea dua yule ambaye mwenye kutoa mali yake katika njia ya kheri, Allah nini amuongezee mali yake ile, amzidishie mali yake ile, na Allah ailinde mali yake. Lakini pia malaika wengine humwombea dua kupata maangamizo ya mali yake yule mtu ambaye mali yake haitoi katika njia za kheri. Wa akhraja al-Hakimu, na ametoa hadithi nyingine Hakimu, wa sahahahu, na akaisahihisha, wa Ibn Jarir, na Ibn Jariri pia akatoa, an Abi Hurairata qala qala Rasulullah sallama, amesema mjumbe wa Allah, yaqulu Allahu subhanahu jalla wa ala, Allah mtukufu huwa anasema. Anasemaje Allah subhanahu wa ta'ala? Istaqradtu abdi, mimi Mola nimemkopesha mja wangu. Istaqradtu au nilimkopa mja wangu, nitaka mja wangu anikopeshe mimi. Itakuwa zidi maana hiyo, nimemtaka mja wangu nini? Mja wangu nilimkopa, nilimtaka anikopeshe. Kwa vipi? Wamekuja watu wana shida, wamekuja watu hali zao chini, wana shida ya chakula, wana shida hichi hichi. Wale wakija, wanakuja watu, lakini ndio Allah kafanya kawatuma waje. Akija fukara kwangu mimi anaambia Salum Sharifu, we nimekuja shekhe wangu, naomba bwana unisaidie chakula, hali yangu leo ni mtihani. Kwa hiyo yule kaja mwanadamu, lakini Allah ndiye ambaye kamwambia aje kwangu mimi. Sasa nikikataa, ndiyo hii Allah sema istaqratu abdi, limtaka mja wangu anikopeshe mimi, maanake nilimkopa mja wangu mimi. Faaba an yaqradhani, sawa eh? Mja wangu akakataa kufanya nini? Kunikopesha. Wayastumani abdi, Na ananitukana mja wangu. Subhanallah. Wa huwa la yadiri, na yeye akiwa hajui kama ananitukana. Subhanallah. Mja wangu anakuwa ananitukana hali ya kuwa yeye mwenyewe haelewi kwamba ananitukana. Yaqulu, anakuwa anasema wa daharahu, zama hizi we, zama hizi siku hizi hali ngumu. Wa ana dahari, anasema mimi ndiye hizo zama wenyewe, zama hizo mimi ndiye mzungushaji. Kwa hiyo Sheikh Hamadi akujia mtu, pesa nyumbani unazo kwa shilingi 50,000 30 unazo, akamwambia Sheikh Hamadi, ndugu yangu nimekuja, nina shida bwana, na mwanangu na mke wangu, hali yangu naumwa, nahitaji msaada wako. Mie hali yangu ngumu kweli kweli bwana. Unajua siku hizi hali ngumu bwana, hali ngumu. Ndio Mungu asema wamtukana hali ya kuwa hujui kama wamtukana. Subhanallah. Allah wamtukana hali ya kuwa hujui kama wamtukana. Ile kusema hali ngumu bwana, hali ngumu bwana, hali yenyewe sio uchumi ulivyo huu. Subhanallah. Na haya tunasema sana. Tunasema yuko ambaye asemi haya? Mwenye kutoa au mwenye kuombwa na ambaye haombwi, sote tunasema hivi. Kwa hiyo tutafanya makosa. Thumma tala Abu Huraira hadhihi al-aya, kisha Abu Huraira akisoma aya hii ipi? In tuqridu llaha qardan hasana yudha'ifu lakum wa yaghfir lakum wallahu shakurun halim. Akisoma aya hii. Kwa hiyo ni wajibu wako anapokuja Muislamu mwenzako uangalie shida yake. Kama ndani watimiza shilingi 10,000, ndugu yako akujia akwambia, leo ndugu yangu nyumbani kwangu sasa hivi ni saa ngapi? Ni saa 4. Tokea wanangu alipokula jana usiku, basi wallahi mpaka sasa hivi vijana ndani walia, hali ngumu. Nifanyie maarifa ndugu yangu, japo shilingi 2,000 nikapate angalau kilo moja ya mchele pale, mfanyie angalau uji. Ni vyema 10,000 uliokuwa nayo, hata kama haikutoshi matumizi, basi fanya muhanga, ipige vita nafsi. Na siku nyingine basi kama umeiweka ndani, wamwambia mwanamke ndani, kaja ndugu yetu Muislamu hapo nje kidogo hali yake ngumu, kwa hiyo hii shilingi 10,000 naomba nichukue shilingi 2,000 nikampe. Si wenyewe tutoshi. Ugomvi unaanza wewe na mke wako, ambia bibie, hebu muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sie tumemiliki shilingi 10,000 hii na alhamdulillah chai tumeshakunywa. Tumeshakunywa chai sihaba, alhamdulillah tushapata maandazi na chai tushakunywa. Huyu mwenzetu anasema tokea alipokula jana usiku mpaka sasa hivi saa 5 inakwenda hii, ndani hali tete. Wasema paka uko wapi? Paka uko jikoni. Tumpe hii. Sasa ukifanya hivi ndiyo alhamdulillah, wewe hutakuwa katika ambao wale ambao waliolaumiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vinginevyo basi utakwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe utakuwa ni miongoni mwa wale ambao waliomnyima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, alimul ghaibi washahada, haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ni mjuzi wa mambo yaliyofichikana na mambo ya dhahiri. Hakuna ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala hakifahamu, hakielewi, kinachofanyika kwa siri au kwa dhahiri, Allah Subhanahu wa Ta'ala akifahamu. Al-Azizu, Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mshindi, tena Al-Hakimu, Mwenye hikma katika ufanyaji na uendeshaji wa mambo yake. Wallahu a'lam, na Allah ndiye ambaye anayejua zaidi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mkamwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna min azwajikum, hakika baadhi ya wake zenu, wa auladikum, na baadhi ya watoto wenu, aduwan lakum, ni maadui kwenu, fahdharuhu, basi watahadharini hao. Wa in ta'fu, na pindi mkisamehe, watasfahu, na mkapuuza, wataghfiru, na mkayawachilia mbali yale makosa ambayo waliyofanya wao. Pindi mkisamehe na mkipuuza na nini, na mkiastiri makosa yao, kwa maana vile vile kwamba mkiyapuuzilia mbali, mkiawachilia mbali, mkiastiri makosa yao waliowafanya, mkawa hamkurejesha chochote kwa wao kwa makosa yao waliofanya. Fa inna Allaha, basi hakika Allah subhanahu wa ta'ala, ghafurun, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi mno wa kusamehe waja wake, rahimu, mrehemevu sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Innama, hakika si vinginevyo, amwalukum, mali zenu, wa auladukum, na watu wenu, fitnatun, ni mtihani. Wallahu, na Allah subhanahu wa ta'ala, indahu, kwake yeye au mbele yake yeye, ajrun adhim, ndio kwenye malipo makubwa. Fattaqullaha, basi muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, mastata'tum, mastata'tum, kadiri ya uwezo wenu, mwisho wa uwezo wenu, mwisho wa juhudi yenu, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Wasma'u, nasikilizeni vizuri amri za Allah subhanahu wa ta'ala na makatazo yake, na amri za Mtume Muhammad na makatazo yake. Waatiu, na mtii amri ya Allah na amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa anfiqu, na toweni baadhi ya mali zenu katika nini? Njia za kheri. Khairan li anfusikum, ni kheri kwa ajili ya nini? Nafsi zenu. Waman yuqa shuhha nafsihi, na yoyote yule ambaye atakayeiepusha nini? Nafsi yake na ubakhili, Waman yuqa shuhha nafsihi, basi yoyote ambaye ataiepusha nafsi yake na ubakhili, faulaika, basi watu wa aina hiyo au watu hao, humul muflihuna, hao ndio wenye kufaulu. In tuqridu llaha, pindi mkimkopesha Allah subhanahu wa ta'ala, qardan hasana, kopesho lilo kwani zuri, mkatoa njia ya kheri, tena kwa moyo thabit, moyo wenye kufurahia. Yudha'ifuhu lakum, Allah subhanahu wa ta'ala atakuongezeeni kwa hicho mlichokitoa nini, atakuongezeeni Allah malipo, au atakuongezeeni Allah subhanahu, yudha'ifuhu lakum, Allah ataongeza kwenu nyinyi. Yudha'ifuhu lakum, Allah huiongezea ujira mali hiyo, au huiongeza mali hiyo kwenu nyinyi. Wayaghfir lakum, na Allah subhanahu wa ta'ala kusameheni makosa yenu. Wallahu, na Allah subhanahu wa ta'ala shakurun, Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala shakurun, Allah ni mwenye kushukuru, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kufurahia, anapenda kwa hayo mja wake aliyofanya. Halimu, Allah subhanahu wa ta'ala ni mpole sana kwa waja wake. Alimul ghaibi washahadati, Allah, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mjuzi wa mambo yaliyofichikana na mambo ya dhahiri, ni mjuzi anayajua mambo ya siri na ya dhahiri.
Al-Azizu, Allah subhanahu wa ta'ala ni mshindi, Al-Hakimu, mwenye hikma katika ufanyaji wa mambo yake. Wallahu a'lam, na Allah ndiye ambaye anayejua zaidi. Inshallah, kama kuna popote hapajakaa sawa, basi naomba niulizwe ili tusaidiane kwa kadiri ya uwezo wetu inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana ati nufusana taqwaha wa zakiha anta khairu man zakaha anta waliyuha wa mawlaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Sallallahu alhamdulillah, jazakumullahu khair.